Mama, mama, mama.
Oh, mwanangu, karibu sana.
Upo mama? Asante. Upo?
Nipo.
Aya mama, palishatengemaa hapo vizuri, yani kila yani naona kuna maua mazuri, nyumba nzuri. Ni muda mrefu sasa. Ah, kumbe mshatengeneza hivi, ni muda mrefu.
Ah, tunamshukuru Mungu ni mwema mwanangu.
Ndiyo mama.
Tunamshukuru Mungu.
Aya mama, kwa hili hongera kwanza, mimi nikushukuru.
Asante, asante.
Kuna mabadiliko makubwa.
Ni kweli ni muda kitambo hatujaonana mwanangu.
Ndiyo mama, mimi na mazungumzo na wewe na ninahitaji tukae sehemu tuzungumze, na shida kidogo.
Ndiyo.
Je, tukae sehemu tulivu tuongee kidogo.
Usihofu mwanangu, karibu sana.
Haya, asante mama.
Karibu sana kwa mazungumzo.
Haya, asante mama. Mama,
Ndiyo mwanangu.
ah, Regina huyu mama, Regina huyu. Regina ataniua mama, yaani ataniua na pressure.
Mwanangu Regina, kuna nini tena?
Ndiyo, huyo huyo Regina. Regina ataniua mama.
Regina?
Ndiyo. Yaani mama, yani mimi mpaka kichwa kimevurugika kabisa, kwa sababu mwanao amekwisha kuwa hanielewi, ana kiburi, kabadilika.
Da, pole sana mwanangu. Nikutie tu moyo kwamba mwanangu Bryton, usichanganyikiwe wala usiwaze sana. Lakini mwanangu, napenda tu nikutie moyo.
Ndiyo mama.
Mungu yuko pamoja nanyi nyote. Naamini Mungu atawasaidia hata kama kuna magumu. Maisha tunayoishi yana changamoto nyingi, lakini napenda tu nikwambie kwamba Mungu yuko pamoja nanyi. Endelea tu kumwomba Mungu. Mungu atasimama pamoja na nyinyi. Mungu atawasaidieni. Nataka tu nikwambie Bryton, katika jambo lolote Mungu yuko pamoja na nyie. Mungu atawasaidia kabisa, na hizi tofauti zitaondoka, zitaisha zote. Mungu ni mwema, yeye ni kimbilio letu, msaada wetu nyakati zote. Usiogope mwanangu, jaribu kumtanguliza Mungu katika maisha haya.
Amina mama.
Maisha tuna changamoto nyingi, kuna mambo mengi yaliyofichika. Huyu Regina naamini Mungu atamsaidia. Tutaomba na Mungu ataleta amani kati yako na mke wako. Mungu atawapa furaha na huyu Regina atabadilika. Sisi tunamtumaini Mungu. Na wewe pia mwanangu, naomba uzidi kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Wakati mwingine ni shetani anaingia kuvuruga wanandoa. Regina amefikia hatua amekuwa wa hivyo, mtu wa kuzurura zurura na vijana.
Ndiyo Regina huyu huyu. Ndiyo.
Sasa nikuombe kitu kimoja, nitawatakeni nyote na Regina, lakini kikubwa tunamtanguliza Mungu, kikubwa mumwombe Mungu.
Sawa. Ndiyo mama. Ndiyo.
Ninaamini atabadilika na mambo yatakuwa sawa, mtaishi kwa amani, nyumba yenu itakuwa yenye amani, ndoa yenu itakuwa yenye furaha mwanangu.
Mimi nashukuru tu. Hapa mimi nielekee kule, nitamwambia Regina sisi tutakuja. Haya mama.
Sawa mwanangu, jitahidi kesho muweze kufika hapa ili nizungumze na ninyi nyote.
Haya mama.
Mungu awabariki sana.
Haya mama, sawa mama.
Kamsalimie mwanangu.
Haya mama, sawa mama, mimi sasa naondoka.
Aya, Mungu akubariki sana.
Haya mama, asante. Haya mama.
Aya, asante. Regina mwanangu, umekutwa na nini? Mbona mwanangu nimekulea vizuri katika maadili ya kumcha Mungu, katika maadili ya kimungu, maadili ya kidini. Mwanangu umekutwa na shetani gani? Mwanangu umebadilika, umekuwa wa kufumaniwa. Leo unaleta aibu kwenye ndoa yako mwanangu Regina. Mungu ingilia kati, ingilia kati Mungu wangu. Oh Yesu Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Mungu wangu, ninaomba umsaidie mwanangu Regina, umtetee Bwana, umtenge mbali na kila pepo la wazimu lililomkumba mpaka analeta aibu kwenye ndoa yake. Mungu simama, simama mwenyewe Baba, wewe ndiwe kimbilio letu, msaada wetu wakati wa shida na wakati wa raha. Yesu umesema tukikuomba neno lolote kwa jina lako utalifanya. Baba, ninaomba ukambadilishe Regina. Mwanangu Regina akawe mke mwema, akawe mfano wa kuigwa, akawe faraja kwa mumewe. Baba, nahitaji kuona ukifanya jambo jipya ndani ya maisha yao Bwana. Akamlee mwanaye mjukuu wangu kwa utulivu kabisa.
Baba, ninahitaji kuona akiyatenda mapenzi yako Jehova. Msaidie mwanangu huyu Regina, msaidie huyu binti yangu, mtenge mbali na kila roho chafu zilizomvamia, zinazomchanganya katika jina la Yesu. Baba, ninaamini ya kwamba umesikia na utatenda. Ninaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.